Bismillahir Rahmanir Rahim. Tamarin, mazoezi. Ajib anil as'ilati al-atiya. Tamrinu al-awwal. Ajib anil as'ilati al-atiya. Jibu maswali yanayofuata. Maswali haya unayajibu kulingana na kile ambacho tumekisoma. Zoezi la pili, da hadhihi al-alama. Weka hii alama, alama ya pata. Amama al-jumali as-sahiha, mbele ya sentensi sahihi. Wa hadhihi al-alama ya kosa amama al-jumali allati laysat sahiha, mbele ya sentensi ambazo sio sahihi. Kwa maana ikiwa sentensi ina maelezo sahihi basi weka alama ya pata. Ikiwa maelezo yake sio sahihi weka alama ya kosa mbele ya sentensi hiyo. Yaani maelezo haya maelezo yanayotolewa hapa yanatakiwa yaende sambamba na yale ambayo tumeyasoma jana. Ikiwa maelezo hayo hayakwenda sambamba au kuna chochote kimegeuzwa, basi utaweka kosa. Ikiwa ni maelezo hayo yako sahihi, yameendana na yale ambayo tumeyasoma jana, utaweka pata. Mfahamiana eh? Kama mathalan natoa mfano, madrasati qaribatun min almatar, si ndio eh? Tunatakiwa tuangalie hili analolisema madrasati, kwamba shule yangu iko karibu na uwanja wa ndege, si ndio? Tuangalie huku alisema shule yake iko karibu na nini. Ukikuta katika maelezo yake huku tuliposoma jana ni kweli shule yake iko karibu na uwanja wa ndege, utaweka pata. Ukikuta ni kinyume, shule yake haikuwa karibu na uwanja wa ndege, utaweka kosa. Mfahamiana? Zoezi la tatu nasema udhkur albilada alwaridata fi darsi min Asia wa Afriqiya wa Uruba. Anasema taja nchi ambazo zimetajwa, nchi ambazo zimekuja katika darasa. Nchi ambazo zimekuja kwa maana zimetajwa katika darasa. Min Asia, katika bara la Asia, wa Afriqiya, na bara la Afrika, wa Uruba, na bara la Ulaya. Albiladu allati fi Asia, miji au nchi ambazo ziko katika bara la Asia, utaandika hapo chini mji fulani, mji nani, nchi fulani fulani fulani. Albiladu allati fi Afriqiya, nchi ambazo ziko Afrika utazitaja. Albiladu allati fi Uruba, nchi ambazo ziko Ulaya utazitaja. Mfahamiana eh? Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Almaktab, jim kwa maana jamu, makatib. Maktab ni umoja kwa maana meza au sehemu ya kuandikia. Jim kwa maana wingi wake nini? Makatib. Al-lawn, al-lawn rangi. Jim kwa maana wingi wake. Alwan rangi. Mfahamiana eh? Rangi moja, alwan rangi nyingi. Walakin, lakini, walakin lakini. Alkursi kiti, jim kwa maana ya jamu wingi, kurus karasi, karasi viti. Alqibla kibla. Dhaka dhalika, yani dhaka na dhalika ni kitu kimoja, isipokuwa dhaka ni kile ambacho kiko mbali lakini kiko mbali karibu, dhalika kiko mbali zaidi. Nikamwambia kwamba hii lamu hapa maana yake ni nini? Inaitwa lamu al-bu'd, ni lamu ya umbali. Yani kitu kikiwa mbali zaidi utasema dhalika. Yani mathalan kama mtu yuko makaburini pale utasema dhalika zaidi, ni yule kule ni zaidi. Lakini kitu kiko hapo dirishani utasema dhaka zaidi, yule pale ni zaidi. Yuko mbali lakini yuko pale, sio mbali sana. Hii lamu maana yake ni inafidisha, tufidu al-bu'd, inafidisha umbali. Umefahamia? Umbali zaidi. Ukitumia dhaka kiko mbali lakini sio sana, dhalika kiko mbali zaidi. Umefahamiana mustadhi? Tupeane udhuru kidogo kwa dharura ambayo imetokea. Kesho insha Allah tutaingia Darasa la 22. Darasa hili lina mambo ambayo baadhi yake alishawahi kutangulia, mengine tutayafahamu hapo. Tutaelezeana kwa ujumla kwa sababu ni darasa ambalo inatupasa tufahamu. Tutaelezeana tu kwa ujumla kulingana na mustawa wetu na ufahamu wetu kwenye lugha ya Kiarabu. Hatutachimbua sana, lakini darasa refu kulingana na maudhui ambayo itatajwa au tutaisoma kesho insha Allah. Tutosheke na hayo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.